Habari, ni matumaini yangu kuwa utakuwa mzima wa afya. Nikukaribishe tena katika mfululizo wetu mwingine adhimu wa methali za Kiswahili na maana zake. Uko na mimi mwalimu wako mpendwa, sio mwingine, naitwa Mwalimu Hakim Shakuru. Karibu tena katika mfululizo huu adhimu ambapo utaweza kufahamu maana ya methali mbalimbali za Kiswahili. Karibu tuweze kuanza. Leo tutaanza na methali isemayo ucheshi wa watoto ni anga la nyumba. Ucheshi wa watoto ni anga la nyumba. Methali hii ina maana kuwa miongoni mwa vitu vyenye kutilia furaha nyumbani ni uwepo wa watoto. Na kama unavyofahamu kuwa watoto hupenda kucheza michezo ya aina mbalimbali. Hivyo wewe kama mzazi ama mlezi ni vyema kuwapa fursa watoto ya kucheza, kwani kupitia kucheza kutawafanya wawe wachangamfu, pia kuendelea kuongezea afya ya akili. Hivyo unaweza kuwapa dhana mbalimbali za kuweza kutumia kuchezea kama vikaragosi na vinginevyo. Lakini pia ni muhimu zaidi kuwatazama ni aina gani ya michezo wanayoicheza. Tunda jema halikawii mtini. Tunda jema halikawii mtini. Methali hii ina maana kuwa mtu yoyote mwenye kufungamana na tabia nzuri kama vile uchamungu, uchapakazi, uvumilivu, uaminifu na mengineyo yanayofungamana na tabia nzuri, tabia zake zitamfanya apendwe kila pahali. Hivyo ni rahisi sana kuaminiwa kwa kupewa mali kubwa kuzisimamia ama kwa kupewa kazi nzuri aweze kusimamia, kwa kuwa mtu huyu anakuwa ana kalma ya kuwa na tabia nzuri. Hivyo hata kama ni binti amekaa muda mrefu hajaolewa, mara nyingi watu kabla hawajaoa huanza kutazama tabia za binti yule zikoje na historia yake ikoje. Kwa hivyo kama wewe ni binti unapenda kuolewa, ni vyema zaidi ukarekebisha tabia zako ili watu waweze kuvutiwa kwa kioo chako kizuri cha kuwa na tabia njema kwenye jamii. Hiyo ndio ilikuwa maana ya methali yetu iliyokuwa ikisema tunda jema halikawii mtini. Tukatazame methali nyingine. Tawi kavu kuanguka si ajabu. Tawi kavu kuanguka si ajabu. Methali hii ina maana kuwa mtu yoyote asiendana na matendo ya jamii husika, ni rahisi zaidi jamii kuweza kumhukumu kwa matendo yafanyayo. Kwa mfano, kama mtu ni mraibu wa pombe, kila siku hukesha huko kilabuni, ni rahisi zaidi hapo kilabuni kuweza kuanzisha zogo, na matokeo yake bwana huyu huweza kujeruhika kwa kupata majeraha makubwa, na mwishowe hutumia gharama kubwa kujitibisha huko hospitali, ambapo madhara yale huweza kumgharimu fedha zake zote alizozitengeneza kabla. Pia kama mtu anafungamana na magenge ya kihalifu, kwa mfano wizi, udokozi na ujambazi, hujikuta mtu huyu maisha yake yanaishia korokoroni, na matokeo yake anaweza kufungwa kifungo cha maisha ama hata kunyongwa. Lakini pia kama kijana ama mtu anafungamana na makundi ya zinaa, ni rahisi zaidi kuweza kupata magonjwa ya zinaa kama ukimwi, kaswende na magonjwa menginevyo. Tamaa mbele, mauti nyuma. Tamaa mbele, mauti nyuma. Methali hii ina maana kuwa si jambo la busara kabisa kuweka tamaa mbele wakati wa utafutaji wa maisha. Kumiliki mali nyingi katika dunia hii si jambo la siku moja, kwani linahitaji mchakato wa muda mrefu, kuwekeza maarifa, muda, nguvu, juhudi na jitihada zote ili kufanikisha lengo lako. Lakini kwa zama hizi limekuwepo jambo moja ambalo halipendezi usoni mwa watu, Watu wamekuwa na tamaa ya kupenda kupata mali kwa urahisi sana, ambapo watu hao hudiriki hadi kuondoa uhai wa wenziwe ili waweze kupata mali hizo. Mfano, utasikia mtoto kamuua mzazi, mke kamuua mke, hii yote sababu ya tamaa ya mali. Lakini matokeo yake watu hawa huishia gerezani kwa kufunga vifungo vya maisha ama matokeo yake kunyongwa. Hivyo hata ile mali waliokuwa wakihangaikia, waliopupia kwa kuitilia tamaa, hukosa kuifaidi kwa sababu mtu huyu ataishia tu kifungoni. Kwa hivyo wewe kama mtafutaji, ni vyema zaidi kuendeleza kuwekeza nguvu zako, kumuomba Mungu, kutumia maarifa na kuwekeza muda mrefu katika kukusanya mali. Na Mungu siku zote anamsikiliza kila mtu, ataweza kukupa mali hiyo yoyote uliyokuwa ukihitaji. Tukatazame methali nyingine. Siku ya kufanyani miti yote huteleza. Siku ya kufanyani miti yote huteleza. Methali hii ina maana kuwa sisi kama binadamu yapo mambo ambayo yapo nje ya uwezo wetu, hivyo tunahitaji msaada wa Mungu zaidi kuweza kuyatatua mambo hayo. Tabia ni ngozi ya mwili. Tabia ni ngozi ya mwili. Methali hii ina maana kuwa siku zote tabia ya mtu ndiyo hulka ya mtu, na ni vigumu sana kuibadilisha tabia ya mtu. Hivyo basi, kama wewe ni mwanaume ama mwanamke unamtafuta mtu wa kuingia naye katika mahusiano, ni vyema zaidi kuanza kuichunguza tabia yake kwanza. Vinginevyo utajikuta unaugulia maumivu siku zote katika ndoa yako. Na kama wewe unamtafuta rafiki wa kuwa naye, ni vyema zaidi kuchunguza aina gani ya rafiki unataka kuwa naye, ili asije kuwa kikwazo kikubwa katika siku zako za usoni. Tukatazame methali nyingine. Supu mpe paka, mbuzi utamdhurumu. Supu mpe paka, mbuzi utamdhurumu. Methali hii ina maana kuwa kila jambo linafaa kulifanya kwa wakati wake, na usipende kufanya jambo ambalo liko nje ya uwezo wako. Lakini pia usifanye jambo ambalo lilikuwa nje ya mpango wako. Na kingine cha kuongezea katika nukta hii ni kuwa kila mtu jitahidi kumpa heshima yake kadiri anavyostahili, na usimdharau, kwani huwezi kujua huyo unamfanyia jeuri unamfanyia nani. Tukatazame methali nyingine. Sumu ya neno ni neno. Sumu ya neno ni neno. Methali hii ina maana kuwa migogoro mingi inayoletwa katika maisha yetu inatokana na kiungo kidogo tu kiitwacho ulimi. Endapo kiungo hiko utaweza kukistiri, kitakusaidia zaidi katika kuishi kwa raha sana hapa duniani. Hivyo, ukidhibiti ulimi wako kwa kuangalia ni namna gani ya maneno unayoyatoa, pia unawezaje kuyalinda maneno yako unayoyatoa yasiweze kuwa ni yenye bugdha katika jamii ama yasiweze kuwa yenye kumkera mtu, utaweza kuishi kwa furaha sana katika ulimwengu huu. Hivyo, chunga ulimi wako ili uweze kuishi kwa ufahari zaidi. Subira ni ufunguo wa faraja. Subira ni ufunguo wa faraja. Methali hii ina maana kuwa siku zote waliofanikiwa ni wale waliodumu katika subira. Hivyo, pale mambo yanapokuwa magumu, jaribu kusubiri. Pale unapoona mambo yako yanakwenda kombo, jaribu kusubiri. Siku zote subira haijawahi kumkosesha mtu faraja. Hivyo, jikite zaidi katika kuwa na subira na utaweza kuyaona mambo mazuri yakija mbele.
Usipende matokeo ya siku moja. Vumilia kwa kuweka subira kwa kile unachokifanya. Hakika utaweza kufanikiwa. Ulikuwa nami mwalimu wako wa methali za Kiswahili na maana zake. Sio mwingine, naitwa Mwalimu Hakim Shakuru. Endelea kufuatilia mifululizo ya vipindi hivi kupitia hapa hapa Kim Swahili Channel. Ni muhimu zaidi kusubscribe kwa kubonyeza alama ya kengele. Pia niandikie hapo chini ni methali gani kati ya hizi ulizozisoma leo umezipenda zaidi, na mimi nitafurahi zaidi nikiona ujumbe wako. Unaweza kusambaza video hii na watu wengine wakaweza kufanikiwa. Kwa heri kwa leo.